Maelfu ya waombolezaji walifika katika uwanja wa shule ya Approved Othaya, kaunti ya Nyeri, ambao misa ya mwisho ya mwenda zake Rais Mwai Kibaki ilifanyika. Mwandishi wetu Martin Munene anaangazia jinsi waombolezaji walijitokeza kumpa mkono wa buriani hayati Kibaki.
Kuanzia thenashara asubuhi, waombolezaji walikuwa tayari wameanza kufika katika ukumbi huu kumpa mkono wa buriani na kuwa kati ya wale wataokuwa kwa vitabu vya kumbukumbu na kumwona angalau kwa mara ya mwisho kiongozi aliyetumikia umma kwa zaidi ya miaka 50. Hapa mambo ya kwanza kwanza yakawa ni usalama kuimarishwa vilivyo, waliofika wakipigwa msasa kabla ya kuingia ukumbini.
Yenye ulikuwa nayo kama sigara zinaachwa nje, yenye ulikuwa nayo kama pesa unachukua kwa mkono, simu yako kwa mkono, unafanya check up. Hata kwa mfuko yako hakuna kitu ambao ulikuwa naingia nayo, kitu ambayo sio nzuri ya kugwala mtu.
Lakini ndani mambo yalikuwa tofauti. Kando na macho ya kazi ya maafisa wa usalama, wakapata foleni ya maafisa kutoka huduma ya kitaifa ya vijana NYS wakiwa na mlo, waliofika wakiridhishwa na haya.
Pale askari walikuwa wanatufuatilia na tukapatiwa kiamsha kinywa, maji, kamkate, kasonda. Kwa hivyo watu walifurahi sana kwa sababu tulikuwa tumeangaliwa na njia kubwa sana. Kwa hivyo sisi hatukuwa na njaa, hata security ilikuwa tight, maana wakati tulikuwa tumekaa hata viti mahali tunakaa security ni tight. Kwa hivyo tuko sawa kabisa.
Baada ya hapo wanajiunga na wenzao katika moja ya hema mbili zilizokuwa pale. Lakini hata hivyo, muda ulivyozidi kwenda, idadi ya watu ikaongezeka zaidi hadi wengine wakalazimika kufuatilia wakiwa nje za hema. Viongozi pia wakafika wakiongozwa na Rais Uhuru Kenyatta, naibu wake William Ruto na aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga. Wakafika kwa mbwembwe za aina yake. Wao pia wakajiunga na maelfu ya waombolezaji katika uwanja huo. Kadhalika kulikuwa na kumbukumbu za picha ambapo waliofika walipata kuona wenyewe kwa picha maisha ya marehemu na kazi yake.
I've enjoyed viewing the pictures, especially the ones that show us that we should get encouraged about education and going for more education, getting a PhD. It feels amazing to see that president was so educated.
Picha hizi ni kumbukumbu za maisha ya Mwai Kibaki, na waliofika kumwaga wakapata nafasi ya kuziona na pia wao kuweza kupata nafasi ya kupata picha kama kumbukumbu za mazishi yake. Martin Munene, Runinga Citizen, Othaya, kaunti ya Nyeri.